Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Poleni kwa safari.
Asante sana.
Lakini pia nimeona niwaite, au sio bwana?
Ndio.
Tuweze kuzungumza kwa sababu kila siku mlikuwa mnasema tunataka kuja, tunataka, naambia subirini, subirini.
Ndio.
Subirini, subirini.
Ndio.
Subirini kwa sababu mizunguko ilikuwa mingi.
Ndio.
Hasa tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Na ziara zikawa ni nyingi sasa, ikawa mambo ni mengi.
Ndio.
Kwa hiyo kila mkitaka kuja ambia subirini, subirini kwa sababu shughuli nazo zilikuwa ni nyingi.
Ndio.
Sasa nikaona nimetulia kidogo, basi ni vizuri mkaja tuweze kuzungumza jambo na nyie. Haya, semeni mnataka tushare nini leo?
Sasa mtabiri mkubwa, nalo tumekuja, tumefunga safari kutoka Dar es Salaam.
Ndio bwana.
Kuikanyaga mpaka huku Tanga mjini.
Ndio bwana.
Tumekuja utupe matabiri kwa haya masuala ambayo yanaendelea, vita ya Iran na Marekani na masuala yote ya kidunia.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kipindi cha nyuma mtabiri mkuu umeshawahi kutupa matabiri na kila ulichotabiri kimetokea hivyo.
Ndio. Ndio bwana.
Kwa hiyo tumekuja utupe matabiri ya muendelezo kwamba swala hili mwisho wake ni hupi na inabidi kifanyike vipi, kwa sababu swala hili kidogo limekuwa ni changamoto. Unaona tunakostika mpaka baadhi ya nchi mbalimbali tunapata changamoto ikiwemo mafuta na vitu vingine.
Ndio.
Karibu sana.
Ndio. Asante sana. Vita hii ya Irani na Israeli pamoja na mwenzake Marekani nilishaizungumzia jamani, au sio? Nilishazungumzia wakati tunazungumza habari za Jupiter.
Habari za Jupiter.
Nilishaizungumzia, au sio bana?
Ndio.
Nikasema hivi, hii vita ya Israeli na Irani, yani vita Mashariki ya Kati pale.
Ndio.
Badala kuwa vita za uasi, maana kulikuwa kuna kipindi kile kuna ile Hamas sijui, vikundi vikundi vile, Hamas sijui vile, yani vitu hivyo.
Ndio. Ndio.
Nikaambia hivi vikundi vikundi vya Hamas sijui nini hivi. Hivi ni muda tu huu.
Ni muda, ndio.
Lakini kwa sababu tumeingia Jupiter, hii vita itabadilika.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Hii vita itafanyaje?
Itabadilika.
Itabadilika kutoka vita ya waasi mpaka vita ya nchi kwa nchi.
Ndio. Ndio.
Nilishazungumza hivyo, au sio bana? Wakati nazungumzia Jupiter. Umeona? Na nikasema kabisa kwamba Israeli na Irani watapigana vita ya moja kwa moja sasa.
Ndio. Ndio.
Achana na mambo ya Hamas, vile vikundi vikundi achana navyo. Itakuwa ni nchi kwa nchi. Kwa hiyo baada ya muda tutashuhudia hivyo, na kweli nyinyi wenyewe mmeona imekuwa hivyo.
Tumeshuhudia.
Mmeona imekuwa hivyo. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini sasa mmeona hata vita yenyewe jinsi ilivyo. Kwa sababu sasa hivi tumeingia katika sayari inaitwa Zohari.
Zohari.
Zohari ni kama unavyoona hapo.
Ndio.
Zohari ndio sayari yenyewe, ndio hiyo hapo. Au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo Zohari kama unavyoiona pale.
Ndio.
Umeona ile Zohari yenyewe iko ndani, alafu imezungushiwa pete ile.
Iko ndani. Kama mfano wa pete.
Imezungushiwa pete mfano wa pete.
Sio mduara ambao unaonekana.
Umeona huu mduara huu unaonekana.
Ndio.
Sasa hii sayari ya Satani, yani Zohari, hii ni sayari ya viongozi.
Ndio.
Naelewa vizuri bana? Ni sayari ya viongozi.
Ndio.
Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba viongozi wengi mwaka huu wataanguka.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Viongozi wengi watashindwa.
Watashindwa.
Umeelewa vizuri bana?
Na mtabiri, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio bwana.
Turudi kwanza kwenye Zohari. Zohari ni kwa lugha fasaha au kwa lugha ambayo mtu anaweza kaelewa ni kama ni sayari gani katika
Zohari kwanza ndio hiyo hapo, Zohari yenyewe.
Zohari. Hiyo ni kwa Kiingereza labda tuseme.
Sasa hii nikisema Zohari hii ni Kiarabu, inaitwa Zohari, lakini hii inaitwa sayari ya Satani.
Satani.
Satani, au sio bana?
Ndio.
Wengi wanaifahamu kama sayari ya Satani.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Hii sayari ya Satani, hii sayari unayoiona hapa.
Ndio.
Hii namba yake ni namba 10.
Namba yake ni namba 10.
Namba yake ni namba 10. Na 10 ni matatizo.
Ndio. Ni matatizo.
Kesi, vurugu.
Kesi.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Vita. Unaelewa vizuri bana?
Vita, ndio.
Kwa hiyo ndio maana mwaka huu umeona vita zimeshamili na vita zimekwamisha kabisa uchumi wa dunia.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa sababu tupo kwenye sayari ya namba 10 ambayo ni Zohari.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Na hii sayari tabia yake pia. Tabia yake inataka viongozi. Kwa hiyo viongozi wengi mwaka huu wataanguka. Unaelewa vizuri bana? Viongozi wengi watafanyaje?
Wataanguka.
Wataanguka. Na ndio maana unaona hata ile vita kule ya Irani na Marekani, umeona wale wakubwa kabisa ndio wanaomba vita ishe. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu ndio wakati wao wa kuanguka, wakiendelea na vita wataanguka.
Wataanguka.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio wakati wa viongozi kuanguka. Kwa nakwambieni mimi sasa.
Ndio.
Nakuelezeni kitu. Hii vita ya Irani na Marekani.
Ndio.
Hii ni vita kubwa, msiichukulie kwamba ni vita ndogo ndogo.
Ndio.
Hii vita bila kumalizika sasa hivi, itakapozidi kuendelea, hii vita italeta mzozo wa kidunia.
Italeta mzozo wa kidunia.
Italeta mzozo wa kidunia. Kutatokea vita ya tatu ya dunia. Unaelewa vizuri bana? Kutatokea vita ya tatu ya dunia, na hasa itakapofika 2028. Itakapofika 2028. Itakapofika 20, narudia tena, itakapofika 2028, kama hii vita bado watu hawajaipatia suluhu, kutazuka vita ya tatu ya dunia. Huu mzozo utakwenda utakuwa ni wa vita ya tatu Unaelewa vizuri bana?
ya dunia. Ndio.
Kwa hiyo kama ninavyomwambia kwanza, viongozi mwaka huu wataanguka.
Kutashuhudiwa vifo vya viongozi.
Ndio.
Viongozi wengi watakwama. Au sio bana? Au sio jamani? Viongozi kushtakiwa. Unaona, kwa sababu tumeshafika sayari ya Satani. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo sasa hivi sasa kinachotakiwa sasa ni watu kukaa pamoja, kuondoa mapungufu yao, kuondoa madhaifu yao.
Ndio.
Mkubwa ashuke. Kwanza atakiwa mkubwa ashuke.
Ndio.
Mkubwa afanyaje?
Ashuke.
Ashuke, kwa sababu bila mkubwa kushuka ili itakuwa ni tatizo, ni janga kabisa, na kwambieni La kidunia.
La kidunia.
Na hii itatokea, na kupeni matabiri hayo. Hii itatokea itakapofika 2028, mtaona mzozo huu utakuwa mkubwa na kutazuka vita ya tatu ya dunia. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tuko wakati wa Zohari, na Zohari ni matatizo.
Ndio.
Lazima watu wajue hiyo. Zohari ni vitu kupanda bei, kesi kwa viongozi, matatizo, viongozi wenyewe kwa wenyewe kupingana. Na nakwambia ni mimi, nakwambia sasa hivi, nakutabiria ni sasa hivi. Mizozo hii.
Ndio.
Mnaisikia mizozo. Viongozi kugombana wenyewe kwa wenyewe, viongozi kulumbana, au sio bana? Viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Hii ni shida. Itakuja kuleta matatizo makubwa. Unaelewa vizuri bana? Itakuja kuleta matatizo makubwa. Kuna viongozi watapoteza madaraka hapa. Unaelewa vizuri bana? Kuna viongozi watafanyaje?
Watapoteza madaraka.
Madaraka. Kuna viongozi watapoteza madaraka aidha kwa vifo au kwa maradhi. Yaani kuna kiongozi anaweza kupata maradhi ambayo yatasababisha ashindwe kuendelea.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Au kukatokea kifo akakaimiwa madaraka yake. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo nakwambia ni mizozo hii. Viongozi watakiwa watulie, au sio bana?
Ndio.
Wakae pamoja, au sio bana? Waelewane basi na mambo yatakuwa mazuri. Lakini bila hivyo kama itaendelea mizozo kutatokea shida. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kutatokea shida, kutatokea vifo vya viongozi, viongozi kupata maradhi yasiyojulikana kutoka wapi. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo viongozi kushtakiwa, kupata kesi fulani, matatizo, au sio bana? Viongozi kufungwa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kwa nyakati hizi inabidi watu watulie, waondoe mizozo ya wenyewe kwa wenyewe, maneno ya wenyewe kwa wenyewe, viongozi wayaache, wakae sawa na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Lakini bila hivyo, na kutabirieni mimi sasa hapa. Bila hivyo, sio bana?
Ndio.
Itakapofika kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10, kuna viongozi watakuwa hawapo madarakani. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kuna viongozi baadhi ya nchi watakuwa hawapo madarakani. Na hii sasa itasababishwa na vifo au maradhi ya ghafla. Kiongozi anapata maradhi tu ya ghafla, umeona? Mpaka atashindwa kuendelea. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hii itatokea sana nchi za mashariki, mashariki ya kati, Afrika Mashariki hadi mashariki mashariki, ndio kutakuwa kuna shida hizo. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hii mizozo inatakiwa iishe kwa sababu hapa tuko Zohari.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Zohari kama ninavyokuambia ni sayari ya Saturn, na Saturn imekuelekeza kabisa ni matatizo.
Matatizo.
Na sayari ya Saturn yenyewe kama ninavyokuambia ina kama mnavyoiona hapo Ina kama pete.
Ina kama pete.
Hii pete
si hilo duara hapo mtabiri ambao naliona.
Ili duara hili unaoliona hapa hili. Hili si umeona hii sayari yenyewe hii hapa. Umeona ina duara hapa. Hii duara maana yake ni ulinzi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Duara maana yake nini? Maana yake ni ulinzi.
Kwa hiyo tunaomba hiyo hemu uizumu kwanza. Naona kama uizumu fulani.
Ngoja nzumu hapo muone.
Hemu zumu hata waone.
Ngoja nzumu sasa.
Kimo hicho.
Tosha hapo.
Tosha.
Sasa umeona hii sayari?
Ndio.
Umeona hii Saturn yenyewe?
Ndio.
Hii Saturn ina sayari yenyewe ni hii hapa.
Ndio.
Lakini ina pete imezunguluka, si umeona hii?
Ndio.
Sasa hii sayari yenyewe ni viongozi.
Ndio.
Na hii hapa hii pete hii ndio ulinzi.
Ndio ulinzi.
Umeona? Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawekewe ulinzi mkubwa.
Ndio.
Waongezewe ulinzi. Na hii mtaona viongozi wataongezewa ulinzi.
Ndio.
Viongozi watapata matatizo. Bila viongozi ambao hawatalindwa vizuri watapata shida.
Ndio.
Unaona vizuri kwa sababu hii Saturn pia ni sumu. Hii sayari ina sumu ndani yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kutakuwa kuna shida za viongozi za hivyo. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kurekebisha watu mapungufu, kuyaondoa, kukaa meza moja, au sio bwana? Mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini bila hivyo marudio mtayaona, kuna marudio yatatokea hapo. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Shida iko wapi? Kama kuna swali napokea.
Sasa mtabiri mkuu wa Afrika, kifanyike nini ili madi haya maafa, hizi vita ziache, watu kupigana? Yaani kifanyike nini?
Ndio ile elimu yetu ninayosema.
Ndio.
Ni kujua sasa. Hiyo sasa ni elimu nyingine kabisa. Hiyo ni elimu nyingine, ni kujua sasa kwamba hivi kwamba wakati huu tupo katika sayari ya Zohari. Na Zohari ni matatizo, au sio?
Ndio.
Shida, vitu kupanda bei, misukosuko, magonjwa, vifo vya viongozi, hasa viongozi.
Ndio.
Kwa kama tumeshajua hivyo, au viongozi wenyewe kukosana wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa vizuri bana? Kwa kama tushajua hivyo sasa, au sio bana? Tunaepusha vile vitu visitokee.
Ndio.
Tuko sawa?
Ndio.
Tunaepusha vile vitu visitokee sasa. Na hiyo ni kitu kidogo tu, umeona?
Ndio.
Mnakutana pamoja tu, mnakaa pamoja, mnaungana pamoja. Kama ninapokuambia nani, huwa sayari ya Zohari namba yake ni namba 10. Na namba 10 ukijumlisha 1 na 0 unapata 1. Kwa hiyo mnatakiwa wenyewe kuungana pamoja, au sio bwana?
Ndio.
Kuungana. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yenu, kuna matatizo yenu, mnakaa kwa pamoja, mnayatatua wenyewe vikao vyenu vya ndani, au sio bwana?
Ndio.
Mnakaa pamoja, mnarekebisha, basi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mnaelewana nyewe wenyewe, mambo yanakwenda vizuri bila shida yote.
Ndio.
Lakini hii mizozo hii itakuja kuleta matatizo. Mimi nakwambieni, na leo mtakuja kuona matabiri yangu haya yatakuja kutokea. Subirini nitakapofika mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10, mtaona hivi nilivyowaambia vitakuwa.
Ndio.
Swali lipo?
Kwa hapo mtabiri mkuu mimi sina swali.
Ndio bwana.
Kwa sababu kila ambacho amekisema kinajieleza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yoyote mwenye lolote anaweza akakupigia simu au akakomenti hapo, unaweza kumjibu.
Basi asanteni sana. Kama mnavyomijulisha, au sio bwana?
Ndio.
Tumefika katika sayari ya Zohari. Zohari nataka tulivu zaidi, au sio bwana?
Ndio.
Watu msianze kuleta mizozo, au sio bwana? Msianze kuleta matatizo, atakuwa shida. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo watu wakae kwa pamoja, warekebishane sehemu kuna mapungufu, basi kila kitu kitaelekea vizuri, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo na hii wamegundua, wale wa Marekani wenyewe wamegundua, wameshaona kwamba hapa tutafeli, Tutafeli. Kwa hiyo ndio maana wao ndio wanataka nini? Wanataka suluhu. Unaelewa vizuri, kwa sababu wameshaona hapa tutafeli. Umeona? Kwa hiyo sasa nakwambia ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo mzozo wa Irani na Marekani utakuwa ni mzozo mkubwa ukiendelea, hasa itakapofika 2028. Huu mzozo utakuja zua vita ya tatu ya dunia. Kama tupo inshallah, na kama hatupo nyie waliobaki watashuhudia hayo.
Ndio.
Asanteni sana, na mimi naweza kusema ni mchana mwema sasa hivi.
Mchana mwema.
Basi mchana mwema, au si bwana, na azuri njema. Asanteni sana, karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.